Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Katika swali la msingi iliulizwa kuhusu Shirika la Nyumba la Taifa na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, na katika jimbo la Kibamba Shirika la Nyumba la Taifa lilikabidhiwa eneo kubwa kidogo kwa ajili ya ujenzi wa mji wa viungani wa Luguruni, kwa maana ya Luguruni Satellite Town, ambayo ingehusisha nyumba za gharama nafuu, nyumba za kupangishwa, nyumba za kibiashara na miundombinu mingine. Lakini kwa miaka mingi pamoja na National Housing kupewa jukumu la kuwa mwendelezaji mkuu, mpaka sasa hakuna chochote kilichoendelea, na kimsingi eneo lile limeanza kugeuka kuwa kijipori. Sasa ni lini hasa National Housing itatekeleza huu wajibu wa kwenda kuujenga mji wa Luguruni, kuhakikisha unajengwa, ikiwemo ujenzi wa nyumba za gharama nafuu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mnyika kama ifuatavyo. Ni kweli National Housing wana eneo kule Luguruni na walikuwa wamepanga kujenga Satellite City kama ambavyo mkakati ulivyokuwa umepangwa. Eneo hilo halijajengwa mpaka sasa, si kwamba limetelekezwa, isipokuwa katika ujenzi bado kuna utaratibu ambao unaendelea katika kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo ilikuwa inasimamiwa na imepangwa kujengwa inajengwa. Kwa hiyo eneo lile mpaka sasa taratibu ziko vile vile, na tungependa kutoa rai watu wasivamie eneo kwa sababu bado matumizi yako pale pale kama ilivyopangwa. Na mimi nikuhakikishie tu, baada ya hii miradi mingine inayoendelea kukamilika, mji ule utajengwa kama ambavyo umeplaniwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya nyongeza.
Naomba niongeze kidogo kwamba maeneo mengi ambayo yamechukuliwa na National Housing nchi hii, mengine tumeweka kama land bank ya serikali, kwa sababu National Housing ndio mwendelezaji mkuu wa miliki kuliko waendelezaji wengine. Sisi tulijua lile eneo tusingelichukua sisi leo lisingekuwepo, na ndio maana kwa sababu tumelichukua sisi, hakuchukua mtu binafsi, tumeweza kuwapa hawa Ubungo eneo la kujenga wilaya pale Luguruni. Hivi sasa tumeweza kuwapa watu wa MSD kujenga ghala kubwa, walikuwa wanatumia zaidi ya bilioni 3 kupanga kwa ajili ya kuweka madawa, lakini tumeweza kuwapa pale. Kwa hiyo msichukulie tu kwamba maeneo tunayochukua National Housing ni kwa ajili ya uendelezaji wa haraka, lakini tuya protect kutokana na manyang'ao wanaotaka kulangua ardhi zote za msingi katika maeneo ya miji na kuweka land bank. Na ndio maana kwa taarifa yako Mheshimiwa, nataka nikuhakikishie kama isingekuwa National Housing kuchukua lile eneo, nyinyi msingepata mahali pa kujenga makao makuu ya wilaya.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, ni kweli kwamba kwa jiji la Dar es Salaam tunajua kwamba population ni kubwa sana, lakini National Housing wamechukua maeneo na hasa eneo la Kawe ambao ni satellite city na walishaanza ujenzi pamoja na pale Morocco Square. Nilitaka kujua nini status ya, ni kwa nini ujenzi huo umesimama na ni lini wataendeleza ili wananchi wa Dar es Salaam waweze kupata makazi salama. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la nyongeza la Susan Lyimo kama ifuatavyo. Ni kweli miradi ile ilianza na ikawa imesimama, na ilisimama tu, sio kwamba pengine National Housing wameshindwa kuendeleza, lakini kulikuwa na taratibu za kisheria ambazo zilikuwa zinafuatwa ili kuweza kukamilisha. Lakini napenda nikuhakikishie kuanzia sasa utaona miradi ile inaendelea, tukianza na Morocco Square kwa kutumia mapato ya ndani ya National Housing wanakwenda kujenga majengo yale na kukamilisha. Kwa hiyo hatutakuwa na viporo tena. Tunamaliza la Morocco Square then tunaenda kile 7-Eleven ya Kawe. Hayo yote yako kwenye mpango, na bodi mpya ambayo inafanya kazi hiyo imeweka mpango kazi wa kuhakikisha miradi viporo yote ya National Housing inakamilika kulingana na schedule walivyojipangia. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge, miradi hiyo yote inakwenda kuanza kukamilishwa.
Asante sana Mheshimiwa Angeline Mabula, Naibu Waziri wa Ardhi, kwa majibu hayo. Waheshimiwa wabunge, wakati tunaendelea na maswali yetu, kuna tangazo la muhimu kwa wakati huu. Katibu wa Bunge.